Hili, lakini kama nilivyosema, kwa mujibu wa sheria hoja hizi zilitakiwa sasa kwenda Chalinze zikahojiwe. Aidha, kuhusu nyaraka zile za TAKUKURU, basi sijui taratibu zao, lakini kama maoni yaliotolewa hapa, basi watuandikie, watuambie tu kwamba nyaraka hizi bado sisi tunazishikilia na kwamba tutakapomaliza kazi yetu tutawaachia. Fanya hivyo, manake watakuwa wamekiri kwamba nyaraka hizo wanazo. Ili mimi nitalichukua, tutakutana na Susan wetu pale wa TAKUKURU mkoa ili tuone namna ya kulijenga hili. Nataka kuamini kama taarifa hizi ziliandikiwa barua several times, ni kweli zilikuwa ziliwasilishwa, zipo. Tuwaombe, tunawaomba wenzetu hawa wa
Mkaguzi mkazi mkoa wa Pwani, mwakilishi wa katibu wa CCM wilaya, wataalamu kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa na ofisi ya mkaguzi mkazi, waheshimiwa madiwani baraza la halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo, wataalamu wenzangu, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habarini za mchana. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kufanya kikao chetu vizuri. Tumepitia ajenda zote vizuri, kwa michango yenu mizuri tumeipokea. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo, mimi mkurugenzi naahidi kwamba tunapokea maagizo yote ya kazi, lakini pia napenda kuchukua nafasi hii kushukuru pongezi nyingi tulizopewa. Tutaendelea kutoa ushirikiano, tutaendelea kufanya kazi kwa weledi kwa kuwa tayari tumeshakuwa watumishi wa umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuchukua nafasi hii nikukaribishe sasa uweze kutekeleza ajenda yetu ya nne ya kufunga kikao. Karibu Mheshimiwa Mwenyekiti.
Habari za mchana. Awali yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kumaliza jambo hili salama. Ndugu makamu mwenyekiti, katibu wa CCM wilaya na katibu wa UWT wilaya, rasi, CAG, wakuu wa idara, madiwani wenzangu wote niwashukuru sana tena sana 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 kwa kulifanya jambo hili kwa umakini mkubwa na uzuri. Mheshimiwa Rasi, nikuthibitishie katika kugawana kwa halmashauri zote Tanzania nzima, halmashauri ya wilaya Bagamoyo na Chalinze tuligawana kwa uadilifu mkubwa na pasipokuwa na manunguniko wala kero kwa mtu yeyote. Kikao cha kugawana mali na madeni.
tuko clean, yani ni wasafi, hatuna doa, hatuna dosari. Pengine sasa mimi ya kwangu mawili.